Binti, mambo?
Safi, shikamoo.
Ah, shikamoo ishapitwa na wakati bwana. We niambie tu safi basi. Shikamoo tena ndugu yangu.
He, yamekuwa hayo. Haya.
Ehe, niambie, unatoka wapi bibie?
Mi natoka tuition narudi nyumbani.
Aha, sasa mbona nimekukaribisha kipande cha chungwa hapa umekataa ndugu yangu wakati unatoka shule? Au njaa usikii wewe?
Aka, hapa nilipo tu sijala chakula, alafu niongeze tena kula kipande cha chungwa. Si nitachanganyikiwa? Siwezi, chungwa litanifanya nisikie njaa zaidi.
Aka, sasa kama hujala si ndo nakupa chakula hiki uweke mdomoni? Hiki nacho si chakula au sio chakula hiki? Chungwa ni chakula, nikikupa una maana unaweka mdomoni unakula, unapata afadhali nafuu kidogo tumboni.
Aku, nimekwambia hivi, chungwa lina asidi nyingi, kwa hivyo nikila litanifanya nisikie njaa zaidi. Ndio maana mtu akiwa amevimbiwa anaambiwa ale chungwa. Ukishakula chungwa tu unakuwa unajisikia vizuri kama ulikuwa umevimbiwa. Sasa mimi nile chungwa saizi wakati nina njaa, nimetoka shule kwa hata sijala. Yaani wewe hapa bora ungeniambia tu unipe chipsi kuku, hapo ningekuelewa.
He, we mwana we. Kwa hiyo chipsi kuku ndo chakula, ila chungwa sio chakula. Haya, haina shida. Mimi nina hela hapa, hela ninazo za kutosha tu, yaani wala sina kazi nazo. Basi kama ndio hivyo, nisindikize safari yangu nikununulie huko huko, au unasemaje?
Ai, hasa mpaka tuende wapi tena wakati umesema hela unazo hapa hapa na mpaka huna kazi nazo? Si unipe tu, unanipa hela mimi naenda kununua mwenyewe huko nakoenda. Sasa mpaka tuanze kufunga safari tena kama tunasafiri.
Oho, ukijifanya mjanja sana nako sasa utakupoteza bahati hivyo. Wewe unajuaje kama mimi nilikuwa nataka tuende wote kwenye kibanda cha chips kule nikununulie, labda nibadilishe badala ya kukupa kuku nikupe mbuzi mzima. Kama uno, kwa sababu najua una njaa sana wewe. Sasa tena unataka hela, nikikupa hapa hela sitakuwa ndogo. Hela mimi ninazo nyingi, nimeshakwambia sina kazi nazo hizi hela. Sasa kama unataka tuende, kama hutaki tena fanya haraka haraka, kwa sababu mimi hapa nina haraka kwelikweli hapa.
Mm.
Ehe, ishia hapo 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 hapo, nakwambia hivi. Hapa nimekusikia kila kitu ulichokuwa unaongea na huyo msichana hapo. Sisi umetuacha nyumbani tuna njaa, leo siku ya tatu hivyo. Umeingia tu haraka haraka ndani ukatoka, umesema una safari yako. Hivi nilikuwa nakufuata njiani nije nikwambie japo unipe hela tu nikanunue unga robo nimpikie uji mtoto. Alafu kumbe nasikia hapa una mahela kibao na mpaka huna kazi nazo, unataka ukamnunulie huyo binti mbuzi. Hivi una akili vizuri kweli wewe? Leo hapa sitoki mpaka unipe hela ya chakula.
He, sasa ndio mambo gani ya kuaibishana hivi? Hivi wewe mfanyakazi wa ndani wewe, kwa nini unanifuatilia bosi wako namna hii? Huna adabu kwelikweli. Mimi si nimekwambia pale kwamba napeleka hela za ujenzi kwenye lile gorofa tunalolijenga kule Mbagala? Sasa tena unanifuatilia huku tena unataka nini wewe? Unajua nitakuja kukufukuzisha kazi wewe.
He, yaani mme wangu mimi nimegeuka kwa mfanyakazi wako wa ndani, nimekuja kukufuata ili unipe hela ya chakula, unaniambia mimi mfanyakazi wako wa ndani? Yaani usimdanganye binti wa watu, usimdanganye hata kidogo, huna lolote.
Aya, ushaniharibia. Yaani wewe nikija huko, em tangulia nyumbani kwanza. Na nikija huko nakupa talaka nne na yeyote utakayekutana naye njiani umpe yake moja. Pumbavu wewe.
He, kumbe huna lolote. Yaani kumbe umekimbia nyumbani na hela za dagaa za watoto kula chakula kule, unajifanya una hela, huna lolote. Una hela gani lione bwana jinga tu. Toka huko.
Ah, mi sinajua kashaniharibia yule. Lakini ningekupata kirahisi sana maskini da. Basi tena, nitajaribu bahati yangu siku nyingine.